So kutana na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Pinela Justin. So huyu mwanadada bana ameingia kwenye headline baada ya appearance yake, alafu na mambo ambayo amekuwa akiyafanya ni vitu viwili tofauti. So dada huyu bana ameingia kwenye trendi baada ya muonekano wake kama unavyoweza kumuona hapa kwenye hizi short video tofauti tofauti ambazo nimeziweka hapa, lakini wengi sana wamebaki kuwa na maswali, huyu dada ni mtumishi wa Mungu wa aina gani? Appearance ya mavazi yake ni moja ya vitu ambavyo vinawafanya watu wawe na maswali mengi sana. Sasa kuna moja ya interview ambayo alikuwa ameifanya huyu mwanadada akieleza jinsi ya kulitumikia neno la Mungu na mavazi yake. So hii ni moja ya interview ambayo ameweza kuifanya huyu mwanadada na media ya Kelime Story. So hebu sikiliza mahojiano ya huyu dada alafu utashusha comment yako.
Utumishi wa Mungu siwezi kuacha kwa kweli. Hiyo ni issue very personal.
Wanasemaje mtumishi wa Mungu anaonekana hivi? Maana Insta yako imechachuka, mara unakata paka viuno, mara nini, sio sasa, ai bwana Pinela.
Sasa hiyo si kazi yangu Roja, hiyo ni kazi yangu, ni kama tu kazi nyingine. Ya, lakini sio kwamba eti mimi sio mtumishi wa Mungu, hapana. Havihusiani. Kazi ni kazi, utumishi wa Mungu ni utumishi wa Mungu.
Kwa hiyo unavyokuwa kwenye matangazo, utumishi wa Mungu unaweka pembeni.
Naweka kwanza pembeni, alafu mimi napiga kazi.
Umechachuka sasa hivi. Hivi ni kweli umefanya surgery?
Unamaanisha ile
Ukiangalia picha za zamani zile unatamani kurudi.
No, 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 sitamani. Sitamani kurudi kwa kweli. Yaani nikivua sasa hivi nguo mpaka nasema yes.